Kuogopa maisha ya kesho ni moja katika hofu kubwa katika maisha ya kibepari. Yaani ubepari una create hofu ya future, mustakbali. Lakini mtu imara ni yule ambaye anaifanya leo yake kwanza kwa jitihada zote, sio kwamba haplani kwa ajili ya kesho. Lakini hii hofu ya mustakbali mara nyingi sana inamtia mtu huzuni. Kwa hiyo hivi vitu vinaambatana sana. Lakini muumini wa kweli anayeamini kwamba mgao ni wa Mwenyezi Mungu, hasa katika mambo ya riziki, ndio kitu kikubwa katika ulimwengu wa sasa hivi. Na hapa nimekumbuka kisa fulani kizuri. Kuna mtandao mmoja wa Kiarabu unaitwa Alamul Qasas. Nilikuwa nikipitia nikasoma kisa kizuri, mashaallah, kina funzo. Namna kinavyonukuliwa, kinanukuliwa kwamba ni kisa cha kweli, kwamba bwana mmoja alikwenda katika kampuni hii ya Kimarekani inahusu mambo ya mitandao, sio wanaita Microsoft, eh? Alipofika pale ni mtu duni, hana taaluma wala hana uwezo. Nia yake ilikuwa ni kuomba kazi ya usafi, kusafisha safisha mazingira, meza, nini na vitu kama hivyo. Akafanyiwa mkabala ule, akakubaliwa. Akaambiwa sasa tutakupa maelekezo ya kazi yote kupitia mtandao, tupe email yako. Akasema mimi sina email. Mimi sina email. Akamwambia unaishije bila email wewe? Wewe ni kama umekufa wewe. Dunia leo hii unakaa bila email. Wewe ni kama mfu anayetembea. Wewe nenda tu bwana, hatuwezi kumpa mtu kazi sampuli hiyo. Bwana akaondoka. Kisa kinasema alikuwa na dola 10. Akafikiria, akaona akanunue nyanya. Akanunua nyanya akapitisha katika mitaa. Akawa akiitisha watu nyanya, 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 akaweza kuuza akamaliza. Akaona zimekwisha mapema, akaenda kuchukua nyingine. Akafanya vile mpaka aliporudi usiku nyumbani akawa na dola 60 katika ile dola 10. Akasema basi hii ishakuwa kazi. Mashaallah, kama naweza kupata namna hii. Kesho yake akaamkia kazi hiyo. Basi ikawa ni kazi yake kiasi miaka kadhaa. Akawa sasa ana supply kwa kiasi kikubwa sana. Sio tu nyanya lakini mboga mboga. Kwanza alinunua kitu kama mkokoteni vile, akaja akanunua gari akawa anasafiri. Ikawa sasa ni mtu ana magari ana supply. Ikawa ni kampuni kubwa. Kampuni kubwa kabisa. Huyo ambaye jana amekataliwa, sio? Kwa sababu hana email address. Basi ikawa siku moja anatafuta kampuni ya bima, insurance, ili akate insurance ya biashara yake. Akaanza kutizama zile ni brochure mbalimbali za kampuni, akachagua kampuni fulani, akaenda kuwatembelea, akawaeleza anataka nini, wale wakamkubalia. Kisha wakamwambia tupe email yako. Mimi sina email. Wewe mfanya biashara mkubwa namna hii, fedha zote ulizokuwa nazo na biashara huna hata email. Akasema mimi sina email. Wakamwambia je, ungekuwa na email leo hii ungekuwa wapi? Akakaa akafikiria, akamwambia ningekuwa nasafisha meza kule kwenye kampuni ya nani. Wow. Kwa hiyo kuna mambo ya sampuli hiyo ya mtu wewe unaogopa kesho yake, lakini Mungu anaweza kudabiri kwa njia ya sampuli hizi. Kwamba lau kama ningekuwa na email leo ningekuwa mfanyakazi kwenye shirika kule nasafisha meza za watu. Kukosa email ndio kumenifanya nifikie hapa. Sasa kuna mambo kama haya. Kwa hivyo kuhofu mustakbal mara nyingi sana kuna mnyima amani mtu, na hasa katika ulimwengu wa kibepari. Lakini Mwenyezi Mungu na yeye ukimtegemea, na yeye anapanga ya kwake, fanya kwa jitihada. La muhimu, Mtume amesema inna Allaha yuhibbu 'abdan idha amila 'amalan an yutqinahu, kuwa mutqin, hata kama ni mfagiaji barabara, fagia vizuri. Ukiwa kazi yako ni kusafisha vyoo, osha vizuri, safisha vizuri, ile litakupa hadhi, litakupa cheo. Kwa hiyo ile amali yako wewe ifanye kwa itiqani tu, kwa uhodari, kwa umahiri, hata kama ni amali inaotizama kuwa ni duni.